Bye guys. Bye. Bye for real.
Bye. See ya.
We love you guys. We love you.
Yeah, of course I will.
We love you. We love you. We love you. We love you.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, Swaiba na kusalimu, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love, thank you so much for the support. Na kila siku nimewambia ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway, welcome to this video. Jamani, watu si mna mambo jamani. Yani, you guys, you don't really understand the pain that Sky is going through. Ukiangalia hii video guys, there is a lot that is going on, and when it comes to saying goodbye, like kama kuna wakati huwa mgumu sana ni wakati wa kusema kwa heri. Kwa sababu gani? These are people that you have been with them kwa wakati ambao when you were low, yani wakati ulikuwa ambaye Sky wakati yenye alikuwa like hawezi hata kujielewa, Sky wakati ambaye alikuwa bado analia, anafanya kila kitu. These are the first immediate people that they came kukua, to give them company. Sky and Danny, they are still kids, and ukiangalia vizuri the people that they have actually bonded with so much ni hawa watoto, because these kids, they stay in the United States huko ng'ambo, and when Betty died, the mother aliweza hata kuwastopisha kwenda shule ili wakuje waweze kupatia company kina Sky na Danny, because these are kids that they understand Sky and Danny very well. You know, ukiwa mdogo pale kuna kuanga na those kids ambao umegrow na wao, your childhood kids that they understand you very well, and at some point mnaenda kwao, wanakuja kwenyu. So these are the kids actually Sky and Danny, they are comfortable being around. Since that time mama yao akiwa bado ako hai, these kids, they were just bonding with those other kids because the mothers have been friends, and even at some point kuna summer holiday ambaye Sky aliweza kusafiri na akaenda huko peke yake without the mother being there, akaenda akabond na huyo auntie yake anaitwa Shiro. So actually Shiro kustopisha watoto kutoenda shuleni because they are abroad, kids, schools have not been closed. It was just majorly for the sake of Betty's kids, like psychology ya hao watoto. You know, the mother has been there in the picture, the father is also there in the picture, but now keep in mind that the mother is not there in the picture. So the kids actually, they are going to have a vacuum space. Kuna nafasi ambayo inatakana ikuwe filled, na itakuwa filled aje? Kwa sababu mzazi ashaondoka, ashaondoka. And even Sky, when she was doing a video of explaining how her mother alikuwa msick, alisema at some point hana feel like hana privacy, but it is for the benefit of her, kwa sababu wakati ako peke yake without those people, friends being near her, ana fall into depression, like anaanza kuwaza sana, anaanza kujiuliza maswali, anaanza kuspeak like even to the mother who is not there. So the kids ambao you are seeing on the camera, kwa sababu watu wamekuwa wanasema, oh, unajua ni utani, wengine wanasema ati, oh, Sky, she's in love with the man. It is not a problem, but I don't think this is the right time, because hayo maneno yamekuwa yakiongelewa ever since Betty was alive. Sky and the boy ambaye ni the other one wa Shiro, they have actually been bonding so much. They have been bonding so well, and even the girls, they have been bonding with Sky. What you should understand, it's the, like Sky na huyu kijana, they are the age mates, like wako na rika sawasawa, and people of your age, you can actually relate, unaweza mnaelewana zaidi kwa sababu mnashare vitu ambazo zinaeleweka. So that's why you see Sky and the boy, they are actually together so much. Ukiangalia pia kwenye hiyo video utaona Danny akiwa ana wave in a very emotional way, kwa sababu hiyo waving and like saying bye bye for now, bye for real, it's actually unbelievable, because now reality starts to hit, kwa sababu that is the moment you feel like, aya, sasa jamani tumebaki peke yetu. You know, when watu wakiwa karibu na wewe, there are those moments, like there is that time they occupy your mind by making you, wanakufanya unakuwa active. Ukiwa umenyamaza kidogo unakuja unauliza swali, ukiwa umenyamaza kidogo pengine mtu anakuja anakuletea utani.
But sasa mko peke yenu, you as kids alone, nyinyi wawili peke yake. Remember, you cannot have those fun moments with your dad like yenye mmekuwa na hawa watoto wengine, kurukiana rukiana, kukimbishana, kucheza mpira, things like that. Those are the things that the kids really need because they are still like bado wako wadogo jamani. Kuna tu ule mchezo wa utotoni ambao hawezi wakapata wakiwa na baba yao. Though kuna ile yenye baba yao atawapatia, lakini kuna ile yenye baba hawezi wapatia, kuna respect at some point. Lakini hawa watoto wengine jamani, wanarukaruka na wao, wanakimbia, wanacheza, wanafanya nini. So hiyo ndio inafanya hawa watoto wana feel like, ai, it is going to be hard. Reality is starting to hit. People are going, everyone is leaving the compound. Tunabaki peke yetu jamani, ni nani atakayetuelewa? And that's why you see Sky is the bigger one in this one, because Danny ukimwangalia Danny ni kama Danny anaelewa, alafu kidogo Danny anasahau. Yani Danny yuko pale katikati, ni kama ambaye anafikiria mama atarudi. At some point Danny ni kama anakuwa convinced that my mom will come back, because hajaelewa kabisa kwa ukamilifu that the mother will not be there. And that's why mnaona pia wakati Sky alikuwa anaelezea like how she found out the mother is dead, Danny alikuwa anamuuliza Sky, mom yuko wapi? So Sky was looking at the mom, at the brother, and the brother is asking maswali yote yenye Danny ako naye anamuuliza Sky. And that's why you see Sky is carrying the heavy part of this so much. People are saying that Sky haombolezi, Sky afanye nini. You know, when you are the bigger person, you are the firstborn, actually you understand a lot. Unaelewa vitu mingi zaidi. So itafika kiwango ambacho ndugu yako akianza kukuuliza, actually inabidi sasa wewe uanze kumuelezea, uanze kumwambia kulikuwa hivi ama kuko hivi na hivi. Something that it is hard to some kids as firstborn. Kama hapa sasa Sky is the first one, is the firstborn, and anahitaji kutake care Danny, anahitaji kupatia Danny company, na Sky mwenyewe pia anahitaji company. So the company that was keeping Sky inaondoka, unaelewa? Sababu Sky, Danny yeye ni mtu mwenye ana mingle na kila mtu, ana mingle na Sky, ana mingle na hawa watoto wengine, but for Sky she is choosy, ako so much choosy who to mingle with. Anataka kujua ni nani ataka, ana resonate na, yani mtu wa rika lake. And you know, after the burial and everything, they had to go for a vacation to Naivasha just to make sure that like wanapata space for them to enjoy. Not actually like forgetting everything, but to give them a space for healing. You know, healing is a process jamani. Ili tu uweze kusahau mtu wako ni vigumu sana. There is always that space that is left open. Kuna ile tu nafasi ambayo inabaki open, and you actually need someone like to make you forget about it. But you cannot forget your loved ones. So them going to Naivasha was actually a way of making them like lose some memories about what they have been having with their mom, because these vacations ni vacations ambao wamekuwa wakienda na mama yao sana sana. Mama yao amekuwa akiwapeleka these places, mama yao amekuwa akiwazungusha different countries, and now that the mother is not there, who is to fill the space? I think Shiro is doing a good work because Shiro alikuja as a friend to Betty, and also Betty's kids are friend to Shiro's kids, so they can actually bond. Wakati Betty ana bond na Shiro, the kids are also bonding with Betty's kids. Ndio maana Shiro akasema hapana, lazima nipeleke watoto wangu. These are the moment that actually they need each other so much. Lazima ni book flight even if schools have not closed. Lazima I have to take them to go and actually give company to Danny and Sky. Some people walikuwa na feel like tu ni it is not a good thing, but actually when it comes to buy, that is when you understand like how heavy it has been, how important it has been, the company's kids in Betty's kids life. Kwa sababu unajua in these estates kids wanaishingi tu kwa manyumba zao, watoto wa huku wanabaki kwa nyumba yao, watoto wa kule kwingine wanabaki kwa nyumba yao. But now Shiro's kids, they came and they came to give company to Betty's kids, something that it is so much important. Saa hizi unajua Sky ataambiwa usizunguke zunguke sana, usitembee tembee sana for the sake of her health, kwa sababu mtoto anaweza hata enda agongwe na gari barabarani. So being in In a controlled environment with people that are looking after you, with the company that you need, is something that important. But imagine being in a controlled environment, babako anakuambia hautakikani kutembea for the sake of your maybe your health, kwa sababu unaweza tembea na ukajisahau gari likakugonga. You get it? And Sky is still a kid. But sasa unabaki pale kwa compound, you are you with your brother alone. Hakuna mtu mwingine. The bigger person mko na yeye is your father. The only thing you can do is watching the movie, maybe watching cartoons and sleeping. And sometimes unalala hadi unasikia ni kama enough of sleeping, I can't sleep anymore, kwa sababu unalala usiku, unalala mchana. But now ukiwa na company, you find something to do, you find games that you play, you can actually do hide and seek. Like kuna a lot of things that these kids are going to miss, and that's why you see Sky ashaona mbele. When Sky is giving the hug to this boy, is like those thoughts are now coming vividly, because huyu ni kijana ambaye all the people they had hugged Danny, they had hugged everyone, and now it was Sky's time to hug them. And that's why they are saying bye for real. Like now we are leaving. It is now time for us to leave. We have given you hugs, we have spoken much, we have enjoyed enough, and now it is time for us to leave. And that is when now Sky feels like, ai jamani, kutakuwaje jamani, now that kila mtu anaondoka, yani hakuna hata mtu mmoja ambaye anabaki. Ukiangalia kwa hiyo circle, watu wenye wanabaki ni watu wazima peke yao. The only two people that are left are the kids. The other people are grown up, very, very grown up people. People that you cannot even share jokes with. There are certain jokes that kids have, and the people that wanaweza tu wakavumilia hizo utani ni watu wenye rika zao, kwa sababu wakiwa kwenye utani, big people will be like, watoto wanacheza, unaelewa, watoto wanacheza. Lakini sasa wewe ukiwa mtu mzima alafu unacheza na watoto wanakuuliza, kwani umekuwa mtoto? And that's why Sky ana feel like, hey, it is now going to be lonely. Reality is hitting. Mom is not here. These people came because of mom, and now that they are going, I think after schools and everything, these kids, they need to go back to abroad. Wanahitaji waende abroad. They can actually change environment for the sake of their mental health. Like wanahitaji tu waende wakazunguke, and they should be more of a place where kids are, because kids, they know how to keep company to each other kids. And that's why you see hata wakati wa matanga, when Sky was giving out tribute, she was actually asking, so and so, come here, stand with me. Alikuwa anawaita, anaita wale watoto wengine ambaye Shiro alikuja na wao, because Sky anaelewa. Unajua ni vigumu mtoto kuwa pale analia, alafu we mtu mzima ukienda ukimwambia nyamaza, mtoto huendelea kulia, lakini mwenzake ambaye ni rika lake akija amwambie nyamaza, nyamaza, unaona yule mtoto aswa ananyamaza. Ndio maana unaona Sky ana feel like, ai jamani, inaenda kukua ngumu sana. But for people, they really don't understand. Watu wanachukulia tu for that romance part. Oh, it is now official, Sky is going to get a boyfriend, the Mzungu boyfriend. It is now official, Sky is in love with the Mzungu boyfriend. It is now official, Sky is like, apart from getting there, Sky herself alisema like yeye, she's not thinking about having a boyfriend right now. She's thinking about making her mom proud. Hiyo ndio kitu ambaye Sky anafikiria. And how will she make her mom proud when she's not in a very conducive environment whereby you are still in mourning and everything? Lazima ukuwe mental stable, ndio utakuwa fanya kila kitu kitakuwa sawa. Anyway, nipe maoni yako kwenye comment section and let us meet in the next one. Bye bye. Don't forget to subscribe. Mwah.